Presha au shinikizo la juu la damu linaua haraka sana, linaua ghafla, linakupiga stroke. Shinikizo la damu linapokuwa liko juu sana, linasababisha figo zako zife, zisifanye kazi tena. Shinikizo la juu la damu au presha inapokuwa iko juu sana, inasababisha moyo wako kupanuka, inasababisha uzee wa haraka haraka, inasababisha mvi. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, yani sheria za ulimwengu. Ninaamini Mwenyezi Mungu na ninaamini nguvu za asili. Ninaamini ndani yangu kuna mitetemo, kuna roho iliyoko hai ambayo inasababisha vitu vitokee. Mpendwa mtazamaji wangu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindi, uwe dhehebu lolote, amini kwamba Mungu yuko ndani yako na una uwezo wa kufanya kitu chochote. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka na uhame, uhamie huku. Mlima maana yake ni majaribu, ni magonjwa, ni matatizo. Basi amini ndani yako kwamba wewe una Mungu ndani yako na umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Leo nitazungumzia madhara ya shinikizo la juu la damu au pressure. Mtazamaji wangu, pressure ni ugonjwa unaoua haraka sana, unaoua kwa ghafla. Nimeshuhudia watu wakiwa wamepigwa stroke. Mtu ameparalyze upande mmoja, mtu amepata kiharusi, akili amekuwa kama mjinga, kama taila hivi kwa sababu ya pressure. Nimeshuhudia watu wameferi figo kwa sababu ya pressure. Nimeshuhudia mama mmoja ambaye alikuja akiwa amepofuka macho kwa sababu ya pressure. Pressure au shinikizo la juu la damu ni kitu gani mtazamaji? Shinikizo la juu ni msukumo mkubwa wa damu ndani ya mishipa kupita kiasi. Damu inapokuwa na msukumo mkubwa sana inasababisha moyo ufanye kazi, usukume damu kupita kiasi. Sasa kunapokuwa na msukumo mkubwa wa damu ndani ya mishipa ndiyo unasababisha shinikizo la damu kuwa juu, yani pressure ya kupanda. Madhara yake ni kama nilivyokuambia, pressure inaua figo, pressure ni muuaji wa kimya kimya. Unaweza ukaanguka ghafla tu ukafa, ama umelala ukafa ghafla usingizini, ama unaenda chooni. Wengine unakuta ametoka kitandani, badala ya kukaa kidogo hata dakika mbili alafu ashuke, yeye anatoka kitandani moja kwa moja anashuka anaenda chooni, anaanguka ghafla, anakufa. Pressure inaharibu moyo, moyo unapanuka, moyo unaishiwa nguvu. Nimeshuhudia wengine mpaka wamewekewa kiberiti cha moyo India kwa ajili ya kuongeza nguvu ya moyo, angalau moyo uweze kufanya kazi. Pressure inapokuwa iko juu sana inapanua moyo. Moyo ukishapanuka, mwili wote unaishiwa nguvu, mwili unakuwa unawaka moto. Utajuaje kwamba una shinikizo la juu la damu? Dalili zake nitakutajia chache tu. Dalili zake ni kichwa kuuma sana, hasa pressure inapokuwa iko juu sana kuanzia 170 na kuendelea. Kichwa kinauma hapa katikati ya utosi. Mgongo unauma sana, miguu inauma sana na kuwaka moto, mwili unaishiwa nguvu. Na pressure inapokuwa iko juu sana, basi figo zako zitaferi. Inaharibu figo, pressure inaharibu kiungo kimoja kimoja. Na figo zikishaferi, basi utakuwa unaenda kusafishwa mara kwa mara, lakini hiyo haisaidii. Kinachotakiwa ni figo mpya. Sasa kabla hujafikia hatua hii kupata madhara ya pressure, mtazamaji wangu usihofu kabisa. Pressure ni ugonjwa mdogo sana kwangu unapokuja kuniona. Ninaishusha pressure ndani ya mwezi mmoja inakuwa nomo, na sitakuzuia kutumia dawa zako ambazo ulikuwa unatumia, hasa hasa dawa za hospitali. Mimi huwa sizuii mtu kutumia dawa zake za hospitali, lakini dozi yangu unatumia kwa muda wa siku 30, kisha utaenda ukamwone daktari wako hospitali. Na tunatumia tiba mbadala, tiba lishe, tiba za nyumbani, kama tangawizi, kitunguu saumu, machungwa, limao, lakini tunakuwa tumetengeneza special kabisa kwa ajili ya kushusha shinikizo la damu. Kwa hiyo unapokuwa na shinikizo la damu ama unafahamu mtu yote mwenye shinikizo la damu, tafadhali na kusihi mwambie aje, nitaishusha itakaa nomo, na ili isipande tena, na naishusha kwa mwezi mmoja, na ili isipande tena, anatakiwa afanye mazoezi mara kwa mara na aepuke vyakula vinavyopandisha pressure kama virevi na vyakula sana vya kiwandani. Unatakiwa utumie vyakula vya asili kabisa. Na unapokuwa na pressure, Tumia matunda kwa 90% na mlo ikiwezekana uwe ni mmoja. Mpendwa mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois, napatikana jijini Mwanza. Kwa watu wa mikoani ninatuma kwa mabasi ndani ya masaa 24 na kutumia dawa. Basi licha ya kuwa na presha, ninatibu magonjwa mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7, uvimbe kwenye vifuko vya mayai ama uvimbe kwenye mirija ya mayai, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Ugumba, PID sugu, magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4, unapona kabisa. Tunatibu pia uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee walioziba mkojo. Tunatibu magonjwa, tunazo dawa za kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa hiyo ambaye sukari iko juu sana, na wewe tunaishusha inakaa nomo kwa muda wa mwezi mmoja, na kama unatumia insulin basi utaendelea kuishusha taratibu taratibu, lakini kwa watu wa insulin unatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, matoto ya jicho, macho yanaona mawingu, macho yaliyoharibiwa na presha au kisukari, na unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kwa wale matoto ya jicho unatumia kwa miezi 2. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asthma, kile kifua, yani magonjwa ya njia za hewa. Mtu mwenye pumu au asthma anakuwa na hema kama anakoroma kama firimbi hivi. Tunazo dawa za mifupa, magoti, mgongo na magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, tunazo dua mbalimbali. Huwa tunatumia dua za novena, dua za Kikristo hizi zilizoandikwa na watawa. Kwa mfano, unasumbuliwa, kuna magonjwa mengine ya roho, makesi, shida mbalimbali, tumia vitabu vya novena, viko kwenye maduka yote ya Roman Catholic. Kama huwezi, basi wasiliana na mimi, tutakusomea dua za novena kwa muda wa siku 9 na utaona matendo makuu ya Mungu. Lakini pia tunazo asali kwa mtu ambaye labda unataka kwenda mahali na unataka usikilizwe, yani asiwepo mtu yote wa kukupinga, tunayo asali, unailamba kabla hujaenda huko unakoenda, basi utasikilizwa na kila mtu na hakuna mtu atakayekubishia. Na pia tunazo dawa za ulinzi, ulinzi kwa mfano majanga mbalimbali katika nyumba yako, dawa zilizotengenezwa kwa uvumba. Uvumba ni kama ule wanaotumia Roman Catholic, yani mapadri wanapokuwa wanaingia wanakuwa wanafukiza ule unaotoa moshi, ndio tunatumia uvumba wa aina hiyo. Unapokuwa na ule uvumba ukiweka nyumbani kwako, hautakuja kuona ajali, labda kwa mapenzi ya Mungu, lakini mimi nimeutumia kwa zaidi ya miaka 20, sijawahi kukutana na ajali yoyote, sijawahi kukutana na majanga yoyote. Kwa kweli namshukuru Mungu. Vitu vya duniani vimeumbwa kwa ajili yetu. Usipuuze kitu chochote. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za asili, naamini katika universe, nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini energy, nishati iliyoko ndani yangu na mitetemo kwamba ninaweza kufanya chochote chini ya jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Nitumie message kwa njia ya WhatsApp ama unaweza ukapiga. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.